Wacha kutuambia nataka kufanya harusi, lakini sitaki watu wengi, sitaki kwenda gharama sana, sitaki kuita watu wengi, nataka kuchinja tu kuku moja. Wakati watu wanasema mambo yameharibika, ni kubaya sana, uchumi uko namna hii, praise the name of the living God. Mungu anapita katikati, anakufanyia jambo. Praise the name of the living God. Wanasikia sherehe, wanauliza nani yako na sherehe na vile ni kubaya? Wanasema ni mtu wa Mungu. Watu wa Mungu bado wako na sherehe. Hey! Watu wa Mungu wataendelea kuwa na sherehe. I don't want to go back there, but kuna wakati Mungu alitushindania katika nchi hii na akatarajia shukurani na hakupata shukurani, na mambo yetu haijaenda vizuri kutoka wakati huo. Na wale walisema Mungu akitushindania tutakuja kumshukuru. Wakati waliposhindaniwa hawakutolea Mungu shukurani, na kutoka wakati huo mambo ikaanza kuharibika. Making progress is not easy. Lazima ukubali ya kwamba that making progress is not easy. Otherwise, if it was easy, everyone would be progressing in whatever they are doing. Oh, ninajaribu kusonga mbele, lakini kuna upinzani, sijui ninainukiwa, sijui kunafanyika nini. Nataka nikuambie hiyo ni chakula yako kama unataka kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. In fact, it is even a good sign ya kukuambia there is something you are doing. Shetani hana uwezo wa kwenda kupambana na kila mtu. Shetani anatafuta watu wachache ambao kuna kitu cha maana wanafanya, anapambana na wao. Hawa wengine anawaambia tayari nimekuweza, weka hapo. Nehemiah is one of the people in the Bible that we know that he faced a lot of intense resistance, but he still succeeded in doing the work that he was supposed to do. Praise the name of the living God. Hata Paul alisema, a great door of effective ministry has been opened before me, but there are many adversaries. I will not be surprised ya kwamba upinzani hata mwingine utoke tu hapa kanisani. It will not be a big surprise. Ati nitishike. Hapana, that's normal. Praise. Kwanza ukiona unapingwa na watu wa karibu, jua mlango ni mkubwa. Yaani adui hana shida ukikaa kwa aibu, ukikaa kwa kufinyika, ukikaa kwa mateso, anasema wewe niko sawa na wewe ukikaa hivyo. Lakini siku ile utaanza kufanya ama kuna muondoko wa kutoka katika ile hali, adui ataanza kuuliza, kwa nini unataka kutoka kwa umasikini? Kwa nini unataka kutoka kwa magonjwa na laana za jamii yenu na shida hizi zote za aibu ambazo zimemfuata? Hapo ndio adui huwa anainuka na anaanza kuleta upinzani. Lakini wakati uko chini, umelemewa na mambo mazito, unakaa kwa aibu, shetani anaenda kudina watu wengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninakutangazia wiki hii utainuka katikati ya upinzani. Receive this grace this week to make progress in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Let me go ahead and share a very important point because this is very foundational. Why is your progress so important? You can like this and say, your joy and your jubilation brings glory to God. Your joy, your jubilation brings glory to God. Every progress is a testament to God's faithfulness, promises and prophecies. Mungu hataki kila wakati ni huzuni, ni machozi, ni kilio. Mungu anataka watu wake Wawe na sherehe, iwe ni ya mtoto kugraduate, iwe ni ya uponyaji, iwe ni ya kujenga nyumba, iwe ni ya kununua gari. Praise the name of the living God. Pokea sherehe mwaka wa 2026, wacha kuwe na sherehe.